Shida yo kueleweka uwe avi unamanya yu Ramadhani ave. Nasa avi kuna mambo gakulya mfungo bado siku 5 tu kwa Ramadhani. Angutsukure bari tukadzifwitsa mimi na we siku 5 tulye mfungo mwanache wangu. Amba mwezi wa toba uno. Si ndio? Ah. Sijali. Kila chitu kwenye mstari.
Deka
Una ruhusa te?
Na miguu juu juu, nakwambia.
Nakwambia ongea kuhusu mfungo hata una
Goza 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 tundabisha wawa baadaye. Majini gakenjire banda na nyumba tawakarika tu.
tunkwa majini.
Sio majini.
Ah. Kuno kwa ramnani lakini mbo mna ngobo hivi.
Endelea na simu. Ngobo unazo wewe uliweka miguu juu juu ya meza ambayo tu hata hujui bei yake.
Ah.
Yaani kama anza leo kutongoza.
Ah.
Endelea baba, sisi hata tuna stori zetu.
Endelea na sisi pia tuna stori zetu.
Ah. Wawa.
Ehe, mke mwenza.
Tuendelea. Ah.
Eh.
Sawa mwanache wangu.
Sasa basi mke mwenza huyu naendelee na stori zake za mfungo na sisi tuendelee na stori zetu za mfungo.
Muno mnane bugo dzamba uke babare.
Hebu nyamaza.
Kwani mna shida gani mwino lakini ino nyumba mbona
Sisi tuzungumza zetu, baba una nini lakini?
Kwani tuna nini? Wewe una nini wewe lakini wewe mwanaume? Si ufanye yako.
Tuzungumza mambo yetu. Tukutaje? Endelee.
Achana naye yule, wajua alirogwa yule.
Sasa mfungo dada waja. Mke mwenza.
Tafanyaje?
Mfungo waja dada, nisi tusherekee mpaka tusherekee tena.
Kweli.
Mume wetu ni atununulie nguo zile za 10,000 10,000, tena nguo mbili.
Kule Kibokoni.
Aswa ushapatia nguo mbili mbili, tupate viatu pea mbili mbili zile za 5,000 5,000, bangili za dhahabu na pete moja moja.
Na bangili za dhahabu nakwambia.
Umeona?
Tukitoka hapo tuende tukachorwe.
Ehe. Twende tukawekwe kope, tuchorwe.
Zile za moja moja, zile nzuri zile nakwambia.
Ah, umeona? Umeona?
Hey!
Umeona?
Tukitoka tuonekana sisi tunakwambia.
Tena. Yaani hapa Bujra lazima agaramike. Mume lazima agaramike hii mfungo huu.
Ndio hivyo. Tupende.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Songea kae katikati yetu tumwambie maneno mazuri.
Familia kama familia.
Na
Umeona eh?
Eh?
Kaka.
Naam.
karibu.
Familia hatuna mbambamba.
Salamu alaikum mwanao.
Wa alaikum salam.
Salam.
Waona ukielewana na mashemegi zako kama hivi, nyumba inakuwa nzuri na
Hata alikuwa na simu zake,
Alikuwa na yake, alikuwa yatongoza basi.
Kabisa.
Huyo zungumza na simu.
Ngoja kwambie miguu juu juu. Hey,
ari ni wakati wake, lakini muhimu tu afanye amlete tumuozeshe.
Mume kama kuna atonda vya kaochwe na umbe yani anu achezo kaka.
Ah, tunkusengenya.
Mwanzo iye ana ngobo sana hii.
Tunkusengenya. Ngobo unazoea uliokuwa unaweka miguu juu juu.
Naam.
Haya kare speaker utangaze.
Ah, kuna mazuri yapi sio?
Chana naye.
Achana na, hebu tuache tuzungumze na mume wetu, tupe afia. Tuzungumze na mume.
Basi mume wetu tutaka tuende tukachorwe, tuvae nguo nzuri nzuri.
Mm.
Ramadhani yaja.
Kabisa mfungo.
Igo.
Mfungo mume. Mfungo waja, utunulie zile nguo za 10,000 10,000, nguo mbili mbili, utunulie viatu vya 5,000 5,000, tukachorwe, tubandikwe kope, tuchorwe nyusi, tutie zile kucha za kubandika, tutatoa alafu tuswali, alafu yani utupeleke mahali tukacelebrate siku tatu, tucelebrate mfungo.
Msao bangili naye za dhahabu na pete.
Na bangili za dhahabu mume, na pete moja moja.
Tupendeze nakwambia tukitembea.
Zote hizi ni kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani, mwaita mfungo.
Mfungo, we, mfungo. Waionaje hiyo mume?
Tupokee vizuri vizuri.
Ah, hiyo iko vizuri.
Na yumanea.
Na wigi, kuna wigi nyingine tumeliona online. Sisi tuanze kuagiza mke mwenza.
30,000 tu mume wangu, kila mtu 60 60 zake tu.
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo wenzetu wote wanaopokea mwezi wa Ramadhani.
Sasa si mimi na mke mwenzangu.
Mimi nadhani hapo wake zangu itakuwa mwapiga nje, kwa sababu
Tupiga nje vipi natoka kusherehekea mfungo mume?
mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza huwa ni mwezi wa Shabani. Mwezi wa Shabani ni mwezi ambao mwatakana muwe mnafunga, mnafunga hizi suna kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kufunga sitofunga.
Kufunga mwafunga swala hizo, muswali swala za
Twaswali.
Toswali pia.
suna, mwamke kiamulaili. Haya mambo ya manguo ya 10,000 10,000 ya kuchorwa kufanywa nini hayapo katika suna ya outing, hayapo katika suna
Utupeleke na out.
Ah.
kwamba eti mwezi mtukufu wa
Takbir ustadh.
Huyu anayesema takbiri huyu anayesema takbiri
Takbiri nini? Wewe ulikuwa tongoza hapa.
Ah.
alikuwa ansema ataondoka hapa nyumbani siku tatu. Huyu. Na
Mpata
Akusherehekea
akazungumza na
kama mawaidha iwa ni
mfungo.
wawa wake.
mawaidha ya nani huko
Mawaidha gani? Mawaidha gani? Mbona wewe unasema takbiri na ulikuwa kwa Mungu katika mfungo? Pia yeye alikuwa yuenda kusherehekea mfungo.
Siku tatu msema utakuwa hauko hapa ndani ya nyumba.
Lakini mimi sitaki peni la mtu amba pesa zangu.
Lakini pesa utakupa na ndugu yako pesa.
Muno mamilioni gosi gomtaka kwende kufuru na gapi.
Hata haijafika milioni, hata laki haijafika.
Kwa hiyo na yeye alikuwa pia panga mfungo wake.
Haijafika.
Yuwapanga mfungo pia yeye ilikuwa.
Anaanzo kaka.
Basi mnaikipange.
Achukua ile simu angalia alikuwa yuzungumza na nani.
Aya, sasa mimi nasema hivi, huo mfungo wa kupokewa na manguo ya gharama, makope, ma outing hamna.
Ah.
Na Beka nawe hayo mambo kama uyapanga kwamba uende ukakae mahali na mwanamke siku tatu mwapokea mwezi wa Ramadhani, hapo itakuwa hamna funga yoyote Ramadhani ikifika. Mwafanya zero work. Na vijana wengi wana huo utaratibu huo.
Sasa mume wangu mfungo mzima.
Kwa hiyo mfungo sasa hivi watu wajitayarishe kwa kufanya ibada, kusoma Qur'an, tupokee mwezi
Basi hata haina.
Mfungo mzima.
vizuri.
Hatuende hata out. Hata Mama Ngina.
Hamna hayo yote ni kujitia gharama za bure ambazo hazina maana.
Lakini Mama Ngina mume wangu utospendi kitu tutatia gari mafuta tu.
Mimi nimesema hivyo, na bimaana outing inaweza kuwa muda wowote. Si lazima eti kwa vile mwezi mtukufu wa Ramadhani waja basi ndo tujitie hizi gharama zote.
Basi hata bangili.
Kwa hiyo mimi nimewaelewa. Hizo zawadi nitawanulia kwa wakati wangu na nafasi yangu. Lakini sio kwamba mmeziweka ni mahususi za kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna hilo. Beka, tabia ya kwamba waenda jificha na mwanamke siku tatu wasubiria mwezi mtukufu wa Ramadhani, hapo wafanya sufuri. Wenyewe mwaita kuvunja jungu, si ndio? Hiyo haifai ndugu yangu.
Kwa hiyo hatuvunji.
Hamna hizo. Mimi naomba tuende tukaswali sasa wakati wa dhuhuri, tuende tukaswali.
Mino kaka na mkodzo ndaswali baadaye.
Mi tumbo la nyuma nashuta vibaya ndeni.
Wenzangu mmegeuka tena.
Twendeni tukaswali.
Uwe na wewe ukaswali mino na mkodzo.
Swali mume wangu.
Twende tukaswali, ukishuta ni utawadha.
Tafanyaje sasa? Hakuna tena vunja jungu. Talivunja hapa hapa, tavunja mtungi.
Ukaswali iko.
Wewe naye achana na mimi.
Ukaswali una shida gani wewe?
Ongea na simu zako, achana na mimi.
Ah.